Jamani nyie ni wambea, mmejuaje tuko hapa? Nani anasema mambo ya watu lakini mimi nafurahi. Basi tutaitia nakshi salamu ya mama yetu, nitasema na wasalimu kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania yake, mtasema kazi iendelee wewe. Na wasalimu kwa salamu ya Jamhuri ya Tanzania yake. Utaweza? Utaweza kupigana na sisi? Ukinigusa tunasema kwamba ma anaiba mboga. Hatuguswi. Jamani, nimeona wanaume hapa. Tukubaliane jamani, umbea umetaradadi. Nimemwona Suridani hapa kajificha, hataki kuonekana. Watu wanamuinda. Mambo ni mengi. Mambo ya corona, mambo ya msiba, mambo ya nini, unadaiwa kodi, kikoba umefukuzwa, mtu anakuja anakuambia sikiza nikwambie. Nakwambia mtoto wangu ameacha shule, sio na nini na nini, nakwambia mambo yake kibao. Alafu anakuambia usimwambie mtu ni siri yake. He. Ya kwako yote yako kwa watu, mtunzie mtu, inahusu babu. Inahusu. Unasema tena, unaita press conference. Unafanya. Duniani kila mtu ni mbea. Kuna wanaume hapa, wanaume nyie ni wambea. Jamani tuwaseme nyie ni wambea. Tofauti ni presentation peke yake. Wanaume wana present umbea kama fact of life. Utasikia tu, sema mwanangu yule mtoto ameacha shule sasa hivi. Mwenendo wake sio mzuri. Na nini na nini nyumbani wamemfukuza. Sijui ataishia wapi, Mungu tu amsaidie. Sasa usiniumbea. Inakuhusu nini? Wanawake tofauti yao kidogo wana present umbea kama breaking news. Utasikia shots zilizonifikia hivi punde, nakwambia yule mama na hey. Yule mama nakwambia anatembea na jibaba, nakwambia lina mwili mnene kama behe wa shoga yangu. Unasikia we, kila mtu ni mbea. Naomba nitoe siri jamani kwa wanandoa.
Ndoto kubwa ya binti.
Umbea ni gundi ya ndoa, tukubaliane. Mnabishana mimi? Mnabishana mimi? Umbea ni gundi ya ndoa. Mimi nina historia, mjomba wangu alikuwa anagombana na mke wake, wanaachana kabisa. Mume kurudi usiku wa manane, anamtesa shangazi. We, siku hiyo akawa anagombana, nasikia, we mwanamke nimekuchoka, haunifai, sijui nini na nini, naondoka. Mjomba akamwangalia akajua pa kugusa. Akamwambia unajua nilikuwa wapi? Unajua nilikuwa wapi? Mama Aisha si ameachana na mke wake. Mke wewe mme wangu jamani. Hey, yule mama si alikuwa nani jamani, wanapendana wale wanaonekana matajiri jamani. Hey, bora yetu sisi maskini, unarudi usiku mme wangu lakini hata tugombani jamani, na ule baba si mwenyekiti wa jumuiya yule jamani. Hii jamani. Mwambia ndio hivyo. Ehe, mme wangu ilikuwaje? Akamwambia no, kaniletee maji kwanza jamani, mme wangu huyu. Ndio ipo. Ipo. Mimi nafurahi kwa sababu ukija tena upande mwingine unajua sherehe za Kitanzania ni nzuri. Ila uwe tu umeenda kwenye sherehe ya kitajiri. Wanakuwa wako very professional. Lakini tukubaliane, ratiba za harusi ziko vile vile kwamba nchi nzima watangia wazazi wa bwana harusi, watangia wazazi wa bibi harusi, ma MC wanakuja kufanya ubunifu gani mpya? Point ni zile zile. Sio, unanielewa? Kuna muda ma MC wanatuchanganya. Wanatuambia tufanye mambo mengi kwa wakati mmoja. Utasikia haya sasa makofi, nderemo, vifijo, vigelegele. Wewe mtu gani? Wewe mniambie unajitofautisha vipi yani? Lazima useme jamani vigelegele. Pap. Nderemo, jamani watu wa nderemo mpo? Watu wa nderemo mpo? Ni hatari. Harusi zetu, na ikifika muda wa chakula nikwambie tu, hata ukiwa parking utajua tu. Studio tu. Yaani utajua tu parking. Na ni harusi ya kitajiri. Wako very professional. Sikia anam. Ipige chini kidogo. Nasikia anam. Basi wageni walikwa, mabibi na mabwana, ni wakati wa kupata chakula cha jioni. Tutaanza na meza ya maharusi, halafu tutafuatiwa na wasimamizi, wakifuatiwa na maids. Tafadhali usiinuke kabla sija kunyanyua, tafadhali. Tutainua meza moja baada ya nyingine. Leo ni kata mti panda mti. Safi. Njoo sherehe zetu. Kwanza mpaka muda sherehe inaanza ratiba hakuna. Jamani mwenyekiti waingie tu. Waambie wazazi waingie tu, waonyeshe upande wowote, upande wa bibi harusi wakae tu, tuanze jamani.
Mnataka kutuharibia sherehe jamani. Haieleweki. MC hana mamlaka. Scenario hiyo hiyo. MC anatangaza chakula. Twende. Na basi kama tulivyosema wataanza watu kutoka Dar es Salaam kula, alafu watafata watu wa huku mikoani, alafu baada ya hapo ghafla anakuja shangazi, sio kutokea wapi. Jamani! Jamani, tumesema chakula kila mtu atapata. Tuelewane jamani, nyama ni mbili mbili. Ehe, wewe nani mama nani hiyo bia umepata wapi jamani? Mbona jamani mnataka watu wengine wakose tuharibiane sherehe lakini? Haya, MC shika mic. MC anaendelea. Sio unaelewa? Mnakanyana. Ni hatari. Mimi nimewaza. Nikasema just imagine kwamba sasa hivi ni saa ngapi? Saa 6:30. Saa 6:34 pap Yesu anakuja anaingilia pale anasema jamani, pens down, top up, mwisho wa dunia, top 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 top. Top top. Wewe shoga yangu utakuwa wapi? Shoga yangu utakuwa wapi? Ila mimi nafurahi kwa sababu Wachaga siku zote wanakuwa hawako tayari. Utasikia, I see, mbona amefanya haraka hivi I see? Sikiliza bana, I see, nani Emanueli, ungesubiri subiri kidogo bana, at least ungekuja hata jioni jioni nikakusanya madeni yangu Kariakoo. Sasa nitaendaje mbinguni kinyonge? Nende pale niingie mbinguni nimeshiba ila iko ya kutosha. Nikiingia pale wazee 24 na wachapa mbili, Malaika Gabriel kamchapa mbili, mzee Ibrahim na mchapa mbili, safi, naingia kitajiri. Wahaya. Yesu akiingia tu pale utasikia nilijua. Actually nilijua nikavaa suti yangu ya blazer ya kupaia. Actually muda umeenda, malaika tupae. Na mkifika mbinguni pale unakuta mmekaa, let's say ndio mko mbinguni hapa sasa, ndio ule mstari, chumba cha motoni ndio hicho hapo nyuma. Mnasubiri, anakuja malaika mmoja wa kutangaza taarifa. Ehe jamani, mko sawa? Sawa. Jamani, moto unaandaliwa. Itategemea tuna namna ulivyojipanga. It's fine. Sawa, sema tu kuni zimepelea na kuomba dada yangu hapa tukajazie kuni. Alafu turudi. Ni hatari, unaenda unafanywa kuni. Wangapi wanapenda fashion hapa? Fashion design. Ni hatari, watu wana hivi yale mavazi ya fashion, unakuta mtu amevaa vazi la mgomba, unasema hili nitavaa nikienda wapi? Mtu amevaa mgomba chini ni karatasi la simenti huku ndani ndani, unajua unasema hii nitavaa nienda wapi? Ukimwoja nakwambia unajua niliangalia nembo yetu ya taifa nikasema inaashiria upendo. Kwa hiyo hapa kwenye hili vazi ni zuri na linaashiria nembo ya taifa na nini na nini. Shida sio hiyo. Shida inakuja pale stejini jinsi wanavyotembea. Sio kama hawa tunaowaona. Naomba sasa nimkaribishe modo wetu super modo MZEE Shayo, modo wa kiume. Mpo tayari kumuona modo wa kiume? Modo wa kiume mpo tayari? Modo wa kiume sasa nakwambia anakuja nakwambia kama vile ametoboa kimaisha. We! Alafu modo wa kiume wanakujaga wamenuna ni nini? Si ucheke ufurahie kazi yako. Anakuja anawaangalia watu kwa hasira wa upande huu. Basi ni nini sasa? Furahia kazi yako. Mpo tayari kumuona modo malkia nguvu wake? We, nakwambia namvalia miwani malkia wa nguvu nakwambia. DJ mlete modo malkia wa nguvu nakwambia kwanza. Hey! Wanaanzia hivi nakwambia. We! Tunalo. Thank you guys for watching. My name is MZEE Shayo. You can follow me on Instagram, MZEE Shayo _. I love you so much.